Waziri wa mambo ya nje wa Urusi wa kuitwa Sergei Lavrov amesema ya kuwa Urusi haitakubali kuahirishwa tu kwa wanachama wa NATO wa Kiev au kutumwa kwa wanajeshi wa kulinda amani wa Ulaya nchini Ukraine, ikiwa kama mawazo mawili ambayo yameripotiwa kupendekezwa na washauri wa rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump kama sehemu ya makubaliano ya amani yanayoweza kutokea baina mwa Moscow pamoja na Kiev. Katika mahojiano yaliyochapishwa na shirika la habari la TASS kutoka huko nchini Urusi, limedokeza taarifa ya waziri huyu akisema ya kwamba Urusi haijapokea ishara zozote kutoka kwa timu ya Trump kuhusu mazungumzo ya kutatua mzozo wa Ukraini, ambako pia alisema siku zote wamekuwa na bado wako tayari kwa mazungumzo, lakini ni muhimu kuelewa na nani na kuhusu nini cha kufanya. Lavrov amekumbusha hivyo. Pia waziri huyo amesema ikiwa mazungumzo na utawala ujao kutoka nchini Marekani yatafanyika, basi Moscow haitakubali mapendekezo yaliyoripotiwa kwenye vyombo vya habari kutoka kwa wanachama wa timu ya Trump. Wakati wa kampeni zake pia inakumbukwa Donald Trump aliahidi mara kwa mara kutafuta suluhu ya haraka ya kidiplomasia kwa mzozo wa Ukraine na Urusi iwapo atachaguliwa, japo hakutoa maelezo zaidi mahususi kuhusu jinsi atakavyofanikisha kumaliza mzozo huo, ambako jarida la Wall Street Journal lilisema Novemba ya kwamba washauri wa Donald Trump walikuwa wameandaa mpango wa kutatua mzozo huo, ikiwa pendekezo hilo ni pamoja na kucheleweshwa kwa wanachama wa NATO wa Ukraini kwa miongo 2 na kufungia kwenye mstari wa mbele wa sasa na kuanzisha eneo lisilo na kijeshi linalodhibitiwa na walinda amani kutoka washirika wa Ulaya wa Ukraini. Waziri amesema amani kati ya Moscow na Kiev inaweza kupatikana tu kupitia makubaliano ya kuaminika yanayofungwa kisheria ambayo yanashughulikia sababu kuu za mzozo na kujumuisha mifumo ya kuzuia ukiukaji wa siku zijazo. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Urusi amebainisha kuwa msimamo wa Urusi juu ya kusuluhisha uhasama huo unajulikana na umeelezwa na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin mara nyingi, ikiwa ni pamoja na wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari wa mwisho wa mwaka huu mapema mwezi Disemba. Katika hafla hiyo, Putin alisema ya kwamba Moscow bado iko wazi kwa mazungumzo na Kiev bila masharti yoyote kando na yale ambayo tayari yalikubaliwa huko Istanbul mwaka 2022. Masharti hayo yanahusisha hali ya kutoegemea upande wowote, isiyofungamana na upande wowote kwa Ukraini, pia kuizuia kujiunga na NATO pamoja na vikwazo vya kupeleka silaha za kigeni nchini humo. Putin alisema ya kwamba mazungumzo yoyote lazima yazingatie hali halisi iliyojitokeza tangu mwaka 2022, ikiwa ni pamoja na hadhi ya Jamhuri ya Watu wa Donetsk na Lugansk pamoja na mikoa ya Kherson na Zaporizhia ambayo imekuwa sehemu ya Urusi kufuatia kura za maoni zilizofanyika katika vuli ya mwaka huo. Pia Lavrov amesema ya kwamba utawala wa Asadi huko nchini Syria umeanguka kutokana na uwepo wa jeshi la Washington. Kuwepo kwa jeshi la Marekani katika majimbo yenye utajiri wa mafuta nchini Syria pamoja na vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa kwa miaka mingi vilichangia kuanguka kwa rais wa zamani wa Syria wa kuitwa Bashar Assad. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi amesema hivyo. Ambako makundi ya upinzani yenye silaha yakiongozwa na hayati Tahrir al-Shami maarufu kama HTS yalifanya mashambulizi ya kushtukiza mwishoni mwa mwezi Novemba na kuchukua maeneo makubwa ya Syria na kuteka mji mkuu maarufu kama Damascus katika muda wa siku chache tu, ambapo majeshi ya serikali yaliweza kutoa upinzani wowote na Asadi baadaye na familia yake kukimbia huko Urusi, ambako mpaka sasa pia Ndiko alikopatiwa hifadhi na familia yake. Katika mahojiano na shirika la habari kutoka huko nchini Urusi, Lavrov amesema ya kwamba mojawapo ya sababu za hali hiyo ni kutokuwa na uwezo wa uongozi wa zamani wa kutosheleza mahitaji ya msingi ya watu huku kukiwa na mzozo wa muda mrefu wa wenyewe kwa wenyewe. Sehemu kubwa ya lawama kwa hili ni Washington ambayo kwa hakika imekalia eneo lenye utajiri mkubwa wa rasilimali kaskazini mashariki mwa Syria na pia inatoa shinikizo kubwa la vikwazo kwa Damascus, Lavrov amesema hivyo. Kwa mujibu wa taarifa au mazungumzo ya Lavrov, alisema ikikabiliwa na hali mbaya ya kiuchumi, serikali ya Assad ilibidi kutekeleza hatua zisizopendwa ambazo zilisababisha maandamano, na wakati huo Moscow ilikuwa ikiipa Damascus msaada wa kibinadamu ambako mamlaka ya zamani ilishindwa kushiriki katika mazungumzo ya maana na upinzani na mataifa jirani. Wanajeshi wa Marekani wamekuwepo huko nchini Syria tangu mwaka 2014 kwa lengo la kupambana na wanamgambo wa Islamic State, yani IS, zamani wakijulikana kama ISIS, ambapo serikali ya Assad mara kwa mara ilishutumu kikosi cha Marekani kama wavamizi, huku pia ikishutumu Washington kwa kuiba maliasili katika eneo hilo. Wiki iliyopita pia Pentagon ilifichua ya kuwa ina takribani wanajeshi 2,000 waliowekwa katika kambi zake katika taifa hilo la Mashariki ya Kati kutoka idadi iliyoripotiwa hapo awali ya wanajeshi takribani 900. Urusi pia inadumisha uwepo wa kijeshi huko nchini Syria ambako vituo vya uendeshaji huko Khmeimim na Tartus mnamo mwaka 2017 ambapo Moscow na Damascus zilikubaliana kuweka askari wa Urusi huko kwa miaka takribani 49. Kwa kuwa serikali ya Assad sasa imeondoka, Urusi pia iko tayari kujadili mustakabali wa mitambo yake ya kijeshi na mamlaka mpya nchini humo baada ya kipindi cha mpito kutangazwa hadi Machi 1 ya mwaka 2025 kukamilika, Lavrov amesema hivyo.